Atafutwe yule aliyembaka yule mtoto, akamatwe, na kama hiyo kesi ilimalizwa kirushwa rushwa irejee upya. Wabakaji lazima wahukumiwe. Wakati nasikiliza watu pale Tanga, akaja binti moja mdogo chini ya miaka 18, mwanafunzi wa kidato cha kwanza, amebakwa. Alivyobakwa na alishajifungua mtoto yupo. Yule aliyekuwa anahisiwa akapimwa DNA ikaonekana inafanana na ya mtoto. Eti ameachiwa huru kwa sababu wakati wa kuandikisha kesi eti haikuandikishwa kwamba yule ni mwanafunzi. Na nilisema yule mwalimu mkuu wa shule yule aje athibitishe kama yule mwanafunzi alikuwa anasoma ama hakuwa anasoma. Yule mwalimu alikuja hapa? Yule mwalimu mmemleta ama tunakutana naye kwenye mkutano wa Mlalo? Nimeambiwa tunakutana naye Mlalo. Atafutwe yule aliyembaka yule mtoto, akamatwe, na kama hiyo kesi ilimalizwa kirushwa rushwa irejee upya. Wabakaji lazima wahukumiwe. Mtoto ana miaka chini ya 18, mbakaji ana miaka 53. Huu ni ubakaji wa makusudi, na hili si jambo la kufumbia macho. Ninyi mnaofanyana undugu na wabakaji, mimi hakuna hiyo. Tena sisi wafugaji, sisi kule kwenye ufugaji ilikuwa ukiwa na kundi la mifugo, lile dume likianza kupanda panda vindama au likaanza kupanda panda madume wenzake, tulikuwa tunalihasi. Hamna hata katiba ya mifugo hapo, tulikuwa tunalihasi. Sasa kwa kuwa kwenye katiba na sheria haijasema hivyo, yale mabakaji yote lazima sheria kali ichukuliwe. Nilikuta na kesi hiyo Mwanza, na kwenyewe ikachezewa chezewa hivi. Sasa nimemwelekeza kamanda wa TAKUKURU na RISO, fuatilieni wale wote walioshika hili faili, mjue walilimalizaje kwa mazingira haya ya utata ya aina hii. Hatuwezi tukawa na wananchi wako kwenye nchi yao, lakini kama wanazidiwa kipato wao wakawa watumwa kwenye nchi yao. Hatuwezi kuwa tuliwaondoa koloni afu tutengeneze wakoloni wengine hapa, wao ndo wawe wa Tanzania, alafu na wale wengine wasio na fedha wao nusu wa Tanzania. Hiyo haiwezekani. Sasa huyu asakwe na taarifa yake hiyo niipate. Na wale waliocheza cheza na faili, chunguzeni mjue kitu gani kilitokea. Kama mtabaini haya ninayoyasema, na hawa ni watumishi wa umma, wamesomeshwa kwa kodi za Watanzania, wameenda kudhulumu haki ya yule mtoto aliyebakwa, na wenyewe waunganishwe kwenye hatia.